Msanii Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo Dubai baada ya kutoka nchini Uingereza kwenye shughuli zake za kimuziki, amekutana uso kwa uso na msanii wa R&B kutokea nchini Marekani, namzungumzia Chris Brown, ambapo mkali huyu anaendelea na tour yake ya kimuziki aliyoipa jina la Under the Influence kama sehemu za United Kingdom huko pamoja na mataifa mengine ya magharibi. Umeona eh? Sasa hii ni video ambayo Diamond Platnumz ameishare akiwa kwenye moja ya klabu ambapo Breezy naye alikuwepo ndani ya klabu hiyo. Diamond ameshare video hiyo kupitia Insta story yake. Umeona eh? Baada ya kushare kwenye page yake pale, video hii kwa sasa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, na wengi wamezua mijadala kwenye video hiyo kwamba watu wanasema amekutana na Chris Brown, mbona kama Chris yuko huku, Mondi yuko huku. Umeona hapakuwa na link up yoyote, labda kuongea hata kupiga piga story tukawaona, au labda kushikana mikono kwamba mimi ni msanii natokea sehemu fulani. Umeona hatujaona hizo, tofauti na wasanii wengine kama wa magharibi ambapo tunaonaga waga wana link up kabisa na wasanii wakubwa wa Marekani na nini. Sasa kwa nini Mondi kama alikuwa mbali afu na Chris alikuwa mbali? Umeona eh? Hiyo ni kwa mujibu ya mijadala ya watu kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram wakijiuliza hivyo. Lakini mimi video hiyo nimeielewa ni kama labda Mondi aliamua kusema inabidi mimi nikae huku na geng yangu afu Chris akae kule. Na hata wewe ukiangalia hiyo video vizuri utagundua ni kama yani kama kuna kitu fulani hivi ambacho walikitengeneza pale kwenye klabu. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na video hii ulivyoielewa. Kwa nini Mondi alikuwa mbali alafu pia Chris naye alikuwa upande wake? Nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale? Ni kwamba hawajuani, na wengine wameenda mbali zaidi wakawa wanasema huenda Chris Brown hamfahamu Diamond Platnumz, lakini mimi nimekataa kwa sababu ya kile ambacho Platnumz tayari ameshakifanya kwa upande wa international. Hii hapa ni ENT Mini Brands TZ. Till next time.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.